Yep, kama kawa kama kawaida, Saidi Komba mwenyewe niko ndani ya Chanika Nyeburu. Chanika Nyeburu leo tena nawaletea kazi kama unavyoiona. Ni nyumba ya kisasa kabisa na vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, public master. Kama unavyoiona nyumba iko safi, iko poa, jipatie kwa shilingi milioni 35, mazungumzo yapo. Kama anavyokuambia Saidi Komba hanaga bei, anazidi kuwaletea vitu vizuri, vitu vya bei poa, vitu vya bei rahisi. Jipatie kwa shilingi milioni 35 kama unavyoiona. Ni ya kisasa kabisa, kila kitu kimo, umeme upo. Na sasa ngoja tuingie ndani tuangalie mazingira. Humu ndani kama unavyoona parking ipo ya kutosha. Gari hata tatu ndogo zinakaa. Milango kama unavyoona iko full. Unaona hiyo tiles, kila kitu kipo. Kama unavyoona hiyo ni sitting room. Sitting room iko vizuri kama unavyoona, full maurembo. Yaani iko safi. Bonge la sitting room kama unavyoiona. Dining iwapo. Yani iko full. Hii nyumba ukinunua yani unaingia, haina haja kurekebisha chochote. Na hili ni sehemu ya jiko, kupo full. Na mlango wake kutokea uani, ukija hapa unakutana na sehemu kidogo ya kukaa hapo, unapiga story, maisha yanakwenda. Iko ndani ya fence. Afu ukija huko unakutana na sehemu ya vyumba. Yani iko safi. Hapa kuna chumba cha kwanza. Na hiyo ni public toilet. Na hiki ni chumba cha pili, chumba ni kikubwa. Chumba kipo safi. Sehemu ya vyumba tiles unapiga mwenyewe, lakini sehemu nyingine zote tiles ziko full. Yani imekwisha. Na hiki ni chumba cha tatu. Hiki ndio chumba cha baba. Ni chumba master jamani, master yake iwapo, yani iko full. Na huu ni mtaa jamani, kama unavyoona, mtaa upo, unakuja na gari mpaka hapa. Nyumba yetu unaikuta hapa. Jipatie kwa shilingi milioni 35, mazungumzo yapo, mteja usiogope. Njoo ujionee, karibu sana. Uje uicheki uikague vizuri. Utapoiridhia tunakaa na mwenyewe tunazungumza naye, haina shida. Saidi Komba hanaga longolongo wala hana magumashi. Anakutanisha na mwenyewe mnazungumza. Hana biashara za kuelewana yeye kama yeye. Kwa hiyo kikubwa ni kufika jamani. Asanteni sana watu wote mnakaribishwa. Ndugu mpendwa, ndugu mdau, usisahau kusubscribe ili kupata kazi nzuri, kazi bora, kazi ya bei rahisi.